Tumesoma katika Suratul Buruji. Suratul Buruji inatueleza baada ya kuondoka Mtume Isa alikuja mfalme. Huyu mfalme aliwalazimisha watu wamuamini yeye kuwa ni Mungu, wamuamini yeye kuwa ni Mungu, na baadhi ya watu wakaamini hivyo kwamba yule mfalme ni Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta njia ya kuwatanabahisha watu huyu si Mungu. Lilipokuja kutokea hilo, wale walioamini tumeona namna gani alivyoadhibu. Ukisoma katika Suratul Buruji anasema wassamai dhatil buruji wal yaumil mauudi wa shahidin wa mashuhudi kutila ashabul ukhdudi. Hao ndo wafalme wenyewe na askari wake. Kutila ashabul ukhdudi annari dhatil waqudi idh hum alaiha qu'udun wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhudu. Allah anatuambia wama naqamu minhum, siku zote waumini hawanakamishwi, hawateswi, hawanyanyaswi, hawapewi majina mabaya eti kwa sababu wamefanya kosa. Hapana, ila isipokuwa linaloonekana kosa kwa wafalme wa dunia, an yu'minu billahi al-azizi al-hamidi, ni kwa vile wao wametangaza Allahu ahadun Allahu samadu alladhi lam yalid wa lam yuladu. Hili ndiyo linaonekana kosa. Kwa nini wanaadhibiwa?